Wekundu wa Msimbazi Simba usiku wa kuamkia leo wamerudi nyumbani kutoka nchini Kongo walikokwenda kucheza mchezo wao wa pili hatua ya makundi, mchezo ambao walifungwa na wenyeji wao AS Vita goli 5-0. Msemaji wa wekundu hao Haji Manara amesema timu yao imewasili nchini salama na kuongeza wanaingia kambini kujiandaa na mchezo wao wa kwanza katika michuano ya SportPesa utakaochezwa siku ya Jumatano wiki hii dhidi ya FC Leopard kutoka nchini Kenya. Timu ya Singida United imepangwa katika mchezo wa ufunguzi wa michuano ya SportPesa kwa kupambana na Bandari FC ya nchini Kenya siku ya Jumanne katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kuelekea katika mchezo huo, timu ya Singida imetumia uwanja wa Uhuru katika mazoezi yake ya mwisho, huku wapinzani wao Bandari FC wakitumia viwanja vya Polisi Chang'ombe vilivyoko Temeke jijini Dar es Salaam. Na huko barani Ulaya, mchezaji wa West Ham Andy Carroll hii leo amepamba magazeti mengi ya kimichezo nchini Uingereza baada ya kitendo cha watu wengi kumpigia upatu kwa kutakiwa kuziba nafasi ya washambuliaji katika timu ya Tottenham baada ya wachezaji wengi kuwa na majeruhi. Lakini wakati huo huo, Eden Hazard naye ameripotiwa kutojiunga na Real Madrid mwezi huu na kuweka wazi kutopokea ofa kutoka katika timu yoyote ili ajiweke katika nafasi nzuri ya kujiunga na Real Madrid mwishoni mwa msimu huu wa 2019. Ni hayo tu niliyokukusanyia katika dawati langu la Jamvi Sports. Ulikuwa na mimi mwanamichezo wako Kasid Fulgence. Usiache kulike, kushare na kusubscribe Jamvi TV.